Mimi naitwa Sangu Joseph, endelea kuenjoy kupitia mitandao yetu ya YouTube, Facebook pamoja na Twitter kwa kututafuta ukiandika East Africa TV, lakini pia ukiandika EastAfricaRadio kwenye upande wa Twitter, Facebook pamoja na YouTube, kote kukisearch kwa hayo majina utatupata. Basi bwana, kila napokuja hapa mbele basi jua nina taarifa kuhusiana na mambo ambayo yanakuwa yanaendelea kutokea hapa nchini. Na taarifa yenyewe sasa hivi ni zile zile ambazo zinaisumbua Kenya, Tanzania, Uganda, Afrika pamoja na dunia kwa ujumla. Taarifa yenyewe ni kuhusiana na janga hili la Corona. Corona bwana imeendelea kuumiza vichwa ama inaendelea kuumiza vichwa katika bara letu la Afrika, lakini pia hata kwa Tanzania pia. Basi bwana, sasa hivi na taarifa mpya kutokea visiwani Zanzibar ambayo yenyewe inasema kwamba hii taarifa imetoka kwa waziri wa afya wa visiwani Zanzibar ambaye anafahamika kwa jina la Hamad Rashid Mohamed, mbunge huyu ambaye ni waziri wa afya visiwani Zanzibar. Taarifa yenyewe inasema kwamba napenda kuchukua fursa hii kutoa taarifa kuwa hadi kufikia leo tarehe 10 Aprili 2020 tuna wagonjwa 9 ambao wamelazwa katika kituo maalum cha matibabu ya ugonjwa wa COVID-19 Kidimi. Wagonjwa wote wanaendelea vizuri na afya zao zinaendelea kuimarika siku hadi siku. Leo tumepokea majibu ya sampuli ambazo tulipeleka jana. Kati ya hizo sampuli 2 zimepatikana na maambukizi ya ugonjwa wa Corona. Hivyo inafanya idadi ya wagonjwa wetu kufikia jumla ni 10. Kufikia idadi ya wagonjwa wetu ni jumla ya wagonjwa 9. Kuna ongezeko la wagonjwa wawili wapya. Mgonjwa wa kwanza ni Mtanzania, ana umri wa miaka 33, mkazi wa Mwanakwerekwe, aliripotiwa tarehe 7 Aprili akisumbuliwa na homa kali, mafua na kifua, na baada ya kuchukua kipimo alionekana ameambukizwa. Mgonjwa wa pili pia ni Mtanzania, ana umri wa miaka 24, mkazi wa Mtendeni Zanzibar, aliripotiwa akiwa na mafua na kikohozi na akachukuliwa na sampuli ambayo imeonyesha kuwa ameambukizwa na tayari anaendelea na matibabu. Wagonjwa hao wote hawana historia ya kusafiri nje ya nchi kwa siku za hivi karibuni. Hiyo ndio sehemu ya taarifa ambayo imeripotiwa na Wizara ya Afya kutokea visiwani Zanzibar. Basi bwana, mimi naitwa Sangu Joseph. Cha kufanya sasa hivi, ingia Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kunitafuta kwa kuandika @SanguJoseph ili uweze kupata makala, story pamoja na vibwagizo mbalimbali ambavyo huwa nakuwa navipandisha mara kwa mara.